Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa niaba ya wazee wenzangu wa mkoa huu wa Dar es Salaam, tunawashukuruni, mmekuja, mmeitika wito wetu. Sisi tutamke mambo na majambo yanayostahili rais wetu na ujenzi wa nchi yetu. Ya tano inaongozwa na ndugu yetu mpendwa Dr. Magufuli, John Pombe Magufuli. Ndugu waandishi wa habari, sisi wazee wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam tumewaita hapa kwa lengo kuu moja la kutoa pongezi zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano kwa kazi kubwa inayolitendea taifa letu la Tanzania. Ndugu waandishi, kama mnavyojua, baraza letu la wazee wa Dar es Salaam limekuwa bega kwa bega na serikali zetu zote tangu uhuru, na kwa wengi wetu tumeyaona kwa macho matendo makubwa serikali za awamu zote tangu awamu ya kwanza ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere hadi awamu hii ya tano. Ndugu waandishi, ni ukweli usiopingika kwamba uongozi wa Rais Magufuli umekuwa uongozi wa kuigwa barani Afrika na kote duniani, kwani ameonyesha ni namna gani serikali inapaswa kuwatumikia watu wake na kurudisha imani ya wananchi kwa serikali yao. Sisi kama wazee wa mkoa huu tumekuwa mashahidi wa mambo mengi makubwa ambayo yamefanywa na serikali ya awamu hii ya tano, yakiwemo mfano vita dhidi ya matumizi mabaya ya mali za umma ambao ulikithiri kwa kiasi kikubwa sana huko nyuma, lakini serikali yake umeudhibiti ipasavyo. Mfano mkubwa ni namna ambavyo amepiga marufuku safari za nje zisizo za msingi kwa viongozi na watumishi wa umma. Pili, kupambana na uwepo wa watumishi hewa katika serikali, jambo ambalo lilisababisha serikali mzigo mkubwa sana kifedha, fedha ambazo zingeweza kuwekezwa kwenye miradi ya kimkakati hapa nchini na kunufaisha Watanzania wote kwa ujumla. Ndugu waandishi, Rais Magufuli kwa umakini wake mkubwa ameweza kuteua viongozi makini katika nyanja mbalimbali za kuiongoza ili kuleta ufanisi zaidi. Katika teuzi hizi hakuzingatia nani ni nani, lakini zaidi aliangalia nani anaweza kufanya nini kwa nafasi ambayo angepewa majukumu nayo. Hili ni jambo jema sana kwa ustawi wa taifa letu. Hayo yote rais wetu ameyafanya. Ndugu waandishi, hakuishia hapo tu. Mheshimiwa Rais Magufuli amejipambanua vyema katika kuwekeza kwenye miradi yenye tija za kimkakati kwa Watanzania wote. Tumeshuhudia ni kwa namna gani ameweza kusimamia mapato ya ndani ya nchi hii na kuwekeza katika miradi mikubwa wa uzalishaji wa umeme kule Rufiji unaojulikana kama mradi wa Stiegler's Gorge, ambao ukamilifu wake utasaidia kupunguza tatizo la umeme hapa nchini na kusaidia katika kufanikisha azma yake ya Tanzania ya viwanda kuelekea uchumi wa kati. Ndugu zangu, miradi mingine tunayoishuhudia hata katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam kama ujenzi wa flyover ya Mfugale, upanuzi wa barabara Ya njia sita kutoka Ubungo inayoelekea mikoa ya bara, ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, daraja jipya la Slender, upanuzi wa kituo cha kufulia na kusambaza umeme Kinyerezi na miradi mingine mingi tu tunashuhudia hapa mkoani kwetu na sehemu nyingine mbalimbali. Zaidi hapo, ametoa elimu bure kwa Tanzania kutoka darasa la kwanza mpaka form 4. Mahospitali yanajengwa kila kona, kama unavyofahamu, vituo vya afya, mahospitali, vyombo vinavyostahili katika hospitali, vyote rais wetu huyu amefanya. Maji kila kona, wananchi napatikana, na pale pasipopatikana jitihada inafanywa ili maji yaweze kupatikana. Rais Magufuli amefanikiwa kufufua shirika letu la ndege la ATC, kitu ambacho miaka 5 nyuma wengi tuliona kwamba kama ndoto ya mchana kweupe. Tumeshuhudia ununuzi wa ndege mpya 8 ambazo zinafanya safari kwenda sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi hii. Kuna mambo mengi sana serikali ya Magufuli imeyafanya na matunda yake yanaonekana ndani ya muda mfupi sana. Mambo hayo ni ushahidi tosha kuwa ndugu Magufuli amejipambanua kama mtu mwenye maono ya taifa hili, kama alivyokuwa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Hivyo natubidi sote sisi kama wananchi na nafasi zetu kama wazee wa mkoa wa Dar es Salaam kumpongeza rais wetu Magufuli kwa kazi zake anazozidi kutendea wananchi wake hapa kwenye taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, si wazee wa mkoa wa Dar es Salaam tunatoa rai kwa Watanzania wote kuunga mkono juhudi za serikali yetu pendwa chini ya rais wetu mpendwa Magufuli. Tuje kumwombea rais wetu aishi maisha marefu, afya njema, ili aendelee kuchapa kazi kwa faida ya taifa letu. Asanteni sana. Tunapozungumza habari ya chama na serikali yetu hatuna muda. Tunapojisikia kama wazee tuna haki ya kuzungumza yale tunaona yanasaidia kujenga nchi yetu na taifa letu. Pili, sisi hatutambui kama kuna migogoro ndani ya chama. Chama ni kimoja, kina katibu na mwenyekiti na viongozi wa chama wapo, na wazee wa chama ndio kama sisi hapa tunajaribu kuimarisha chama kwa pamoja na chama chetu. Kwa kama kuna migogoro hiyo itafuatwa kwa utaratibu wake. Chama chenyewe kina utaratibu wa kushughulikia migogoro, na in fact kama kuna matatizo hata nchi na sheria wanaweza kwenda watu mahakamani na nini. Kwa hiyo hili tunaliona kwanza hakuna mgogoro, mimi nadhani ni mazungumzo ya kawaida. Lingine jibu linakuja pale pale, kama ipo migogoro, chama ina taratibu yake kushughulikia migogoro hata wazee wasiposema, kwa sababu kuna ngazi za kushughulikia, na mtu yote mwenye tatizo na chama chake anakwenda kutumia chama hicho hicho. Kwa hiyo nasema kama ipo hiyo migogoro, kama ipo basi chama nadhani kipo kina nafasi. Kuna kamati kuu, kuna kamati ya maadili, kamati kuu, halmashauri kuu, mkutano mkuu, ushauri wa wazee wa taifa zaidi pengine kuliko sisi inawezekana vile vile. Kwa hiyo kama kuna any problem, kuna utaratibu wake wa kushughulikia. Kwa hiyo kama yapo, usio na wasiwasi, atashughulikiwa tu kwa utaratibu ule ule tuliozoea toka karne ile mpaka leo. Jibu linakuja pale pale, kama ipo migogoro, chama ina taratibu yake kushughulikia migogoro hata wazee wasiposema, kwa sababu kuna ngazi za kushughulikia, na mtu yote mwenye tatizo na chama chake anakwenda kutumia chama hicho hicho. Kwa hiyo nasema kama ipo hiyo migogoro, kama ipo basi chama nadhani kipo kina nafasi. Kuna kamati kuu, kuna kamati ya maadili, kamati kuu, halmashauri kuu, mkutano mkuu, ushauri wa wazee wa taifa zaidi pengine kuliko sisi inawezekana vile vile. Kwa hiyo kama kuna any problem, kuna utaratibu wake wa kushughulikia. Kwa hiyo kama yapo, usio na wasiwasi, atashughulikiwa tu kwa utaratibu ule ule tuliozoea toka karne ile mpaka leo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.